Katika historia ya dunia, wapo watu waliopitia dhihaka, dhoruba na kushindwa, lakini wakasimama tena na tena, hatimaye wakageuza historia. Miongoni mwao ni kijana mmoja maskini kutoka Kentucky, Marekani. Alikulia katika umaskini uliokithiri, alionja uchungu wa kupoteza wazazi, kufeli katika biashara na siasa, na hata kushindwa katika mapenzi. Lakini mwisho wa safari, jina lake liliandikwa kwa herufi kubwa kwenye vitabu vya historia ya dunia. Naam, karibu katika makala maalum Pata Kufahamu Abraham Lincoln, rais wa 16 wa Marekani, kiongozi aliyebeba taifa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe na kuacha urithi wa matumaini na mshikamano. Mimi ni Kamau Waithaka. Mwezi Februari tarehe 12 mwaka wa 1809, katika kibanda kidogo cha mbao kilichozungukwa na upepo mkali wa baridi huko Hardin County, Kentucky, alizaliwa Abraham Lincoln. Familia yake haikuwa na utajiri. Wazazi wake walikuwa wakulima wa kawaida. Baba yake Thomas Lincoln hakuwa na elimu ya juu, lakini alimfundisha maadili ya bidii na uadilifu. Mamake Nancy Hanks Lincoln alimpenda sana, lakini alipofariki Abraham Lincoln akiwa na umri wa miaka 9, dunia yake ilitetemeka. Hakuweza kumaliza hata masomo ya msingi. Elimu yake rasmi haikuzidi miezi 12 kwa ujumla, lakini alikuwa na kiu ya maarifa. Alipenda kusoma vitabu, hasa Biblia, na alijifunza kuandika na kuzungumza kwa ustadi kupitia kusoma kila karatasi aliyoweza kuipata. Lakini maisha hayakuwa rahisi. Katika ujana wake alijaribu biashara ya kuuza bidhaa, akafeli. Aliingia katika siasa kama mgombea wa ubunge katika jimbo la Illinois, akafeli tena katika jaribio la kwanza. Mahusiano yake ya kimapenzi nayo hayakuwa na bahati. Alimpenda Ann Rutledge na akapanga kumuoa, lakini Ann akafariki ghafla kwa homa ya typhoid mwaka wa 1835. Tukio hili lilimvunja moyo na kumweka katika kipindi cha msongo wa mawazo kilichomfanya apoteze hamu ya maisha kwa muda. Hata baadaye alipompenda Mary Todd, penzi lao lilipitia misukosuko. Walivunja uchumba kwa muda kabla ya hatimaye kuoana mwaka wa 1842.
Pronounce you man and wife.
Ndoa yao ilikuwa na changamoto nyingi kutokana na tofauti za tabia na shinikizo la kazi za kisiasa. Lakini kilichomtambulisha zaidi ni jinsi alivyojua kusimama tena baada ya kuanguka. Kila kushindwa kwake kulimjenga. Alijaribu mara nyingi kugombea nyadhifa tofauti, akashindwa mara kadhaa hadi alipofanikiwa kuingia bunge la wawakilishi wa Marekani mwaka wa 1846. Maisha ya Abraham Lincoln yaliguza nyanja nyingi, lakini mojawapo ya misingi iliyomshikilia katika nyakati ngumu ni imani yake. Lincoln hakuwahi kujiunga rasmi na dhehebu lolote, lakini Biblia ilikuwa kitabu alichokidhamini mno. Alikulia katika familia ya Wabaptisti na mara kwa mara alihudhuria ibada katika makanisa mbalimbali ya Kiprotestanti huko Springfield na baadaye mjini Washington DC, lakini hakuwahi kuwa mshirika wa kanisa lolote rasmi. Alipitia vipindi vya mashaka kuhusu imani, hasa alipokumbana na vifo vya wapendwa wake na mateso ya taifa. Lakini kadri umri ulivyoongezeka, imani yake kwa Mungu na mafundisho ya Yesu Kristo vilionekana kuimarika, na alitumia mara nyingi maneno ya Biblia katika hotuba zake. Tangu ujana wake, Biblia haikuwa tu kitabu cha dini, bali kilikuwa mwanga wa kumwongoza kwenye giza la maisha. Lincoln alisoma maandiko mara kwa mara, mara nyingi akipata faraja katika maneno ya Yesu Kristo kuhusu upendo, msamaha na usawa wa kila mtu mbele za Mungu. Haya yalikuwa zaidi ya maneno kwa ajili yake, yalikuwa dira ya maamuzi ya binafsi na ya kisiasa. Marafiki zake walimshuhudia mara nyingi, hasa wakati wa majaribu makubwa, akitenga muda wa utulivu kusoma Biblia. Wengine walisema usiku wa manane wangeweza kumpata ameketi peke yake, taa ikiwaka kwa upole, macho yake yamezama katika kurasa za Zaburi au vitabu vya Injili. Alisoma si kwa haraka, mbali kwa tafakari, akitafuta maana ya kina. Katika nyakati za shinikizo kubwa, Iwe ni vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyogawanya taifa au majukumu mazito ya urais, Abraham Lincoln hakuyumba katika imani kwamba Mungu alikuwa na mpango mwema juu ya taifa na kwa maisha yake binafsi. Wakati mwingine alipozungumza hadharani, alijenga hoja zake kwa mfano wa kifungu cha Biblia. Hotuba yake ya pili ya kuapishwa kama rais ilijaa rejeo za maandiko, akitambua kwamba vita na mateso vilikuwa sehemu ya hukumu na rehema ya Mungu. Kwa Lincoln, Biblia haikuwa tu kumbukumbu ya dini ya zamani, ilikuwa nyenzo hai ya faraja, hekima na msukumo wa maadili. Na ndiyo maana hata katika kibunga cha vita, kashfa za kisiasa na huzuni binafsi, alibaki na amani fulani moyoni, akiamini kwamba upo mkono wa Mungu unaoongoza historia. Baadhi ya nukuu na misemo yake yenye uhusiano wa moja kwa moja na maandiko ni pamoja na, nikimnukuu, "Mimi naegemea juu ya ukweli kwamba Mungu ana mpango wa maisha ya kila mmoja wetu na taifa hili. Naomba kila siku si kwamba Mungu awe upande wangu, bali kwamba mimi niwe upande wa Mungu." Mwisho wa nukuu. Maneno haya yakiendana na kitabu kitakatifu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31, kama Mungu yu upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Katika hotuba yake pia alisema, nikimnukuu, "Nimekuwa nikisoma Biblia kwa bidii kwa sababu najua ndani yake kuna ukweli ambao utaishi milele. Maombi yangu ya kila siku ni kwamba mapenzi ya Mungu yafanyike, si yangu." Mwisho wa nukuu. Sawa na sala ya Yesu iliyoko katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 10, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Katika kipindi kigumu tena alisema haya, nikimnukuu, "Nimeangalia kila upande, nimebaki peke yangu na Biblia yangu." Mwisho wa nukuu. Naam, safari ya kisiasa ya Abraham Lincoln haikuwa yenye mistari iliyonyooka ya ushindi. Ilikuwa njia yenye majaribu, mapambano na vipindi vya kushindwa vilivyompa mafunzo ya thamani. Lincoln alianza siasa mwaka wa 1832 alipogombea nafasi ya baraza la wawakilishi wa jimbo la Illinois kupitia chama cha Whig. Akiwa kijana asiyejulikana sana na mwenye elimu ndogo rasmi, alishindwa vibaya. Hata hivyo, alikataa kuacha ndoto yake. Miaka miwili baadaye, mwaka wa 1834, alichaguliwa kwa mara ya kwanza kuwa mbunge wa jimbo, nafasi aliyoitumikia kwa vipindi vinne mfululizo. Mwaka wa 1843 alijaribu kugombea nafasi ya bunge la Marekani, Congress, lakini akashindwa katika mchujo wa chama. Alijaribu tena mwaka wa 1846, safari hii akashinda na kutumikia muhula mmoja pekee. Baada ya muhula huo alijipata akitengwa kisiasa na kwa muda alirejea kwenye uwakili na biashara zake binafsi. Lakini mwaka wa 1854 ulileta mabadiliko makubwa. Sheria ya Kansas Nebraska Act iliyoyaruhusu majimbo mapya kuamua wenyewe kama yatakubali au kukataa utumwa ilimchochea Lincoln kuingia tena kwenye siasa kwa nguvu. Hapo ndipo alipojiunga na chama kipya, chama cha Republican, ambacho kilipinga vikali upanuzi wa utumwa. Abraham Lincoln alipoteza kiti cha seneti mara mbili, mwaka wa 1855 na mwaka wa 1858. Hata hivyo, mdahalo wake maarufu na Stephen Douglas mwaka wa 1858 ulimjengea jina kitaifa kutokana na hotuba yake iliyoguza sana kuhusu usawa wa binadamu, ambapo alinukuu Biblia, "Nyumba inayogawanyika yenyewe haiwezi kusimama."
Until a crisis shall have been reached and passed. A house divided against itself cannot stand. I believe this government cannot.
Maneno haya akiyanukuu kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 25. Nukuu hii aliitumia kueleza kuwa taifa la Marekani halingeweza kuendelea likiwa nusu huru na nusu katika utumwa. Kushindwa huko hakukumvunja moyo. Mwaka wa 1860, kwa mshangao wa wengi, chama cha Republican kilimteua kama mgombea wao wa urais.
This is such a great honor and most humbling. Thank you.
Katika uchaguzi wa Novemba alishinda na kuwa rais wa 16 wa Marekani na wa kwanza kutoka chama cha Republican.
Lakini taifa lilikuwa limegawanyika vibaya kutokana na swala la utumwa. Uongozi wake ulipimwa kwa moto wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, vita vilivyodumu kwa miaka 4 vikigharimu maisha ya mamia ya maelfu. Lincoln alisimama imara kulinda umoja wa taifa huku akipigania kuondoa utumwa. Mwaka wa 1863 Abraham Lincoln alisaini tangazo la ukombozi, hatua muhimu ya kisheria iliyoeleza kwamba watumwa katika majimbo yaliyokuwa yameasi walikuwa huru. Ingawa vita vilikuwa havijaisha, huu ulikuwa mwanzo wa enzi mpya. Lakini hata katika ushindi, changamoto zilimuandama. Wengine walimchukia sana. Naam, usiku wa Ijumaa Aprili tarehe 14 mwaka wa 1865, Washington DC ilikuwa imetulia, lakini bado ikiwa na mshindo wa furaha wa vita kuisha. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vilikuwa vimekaribia mwisho, na Rais Abraham Lincoln alikuwa amepata fursa ya kupumua baada ya miaka 4 ya misukosuko. Siku hiyo jioni, akiwa na mke wake Mary Todd Lincoln, alikubali mwaliko wa kutazama tamthilia ya vichekesho Our American Cousin katika ukumbi wa michezo wa Ford. Lakini kile kilichokuwa jioni ya burudani kiligeuka kuwa usiku wa majonzi. Saa 4 na dakika 15 usiku, wakati watazamaji wakicheka sehemu ya kuchekesha ya mchezo, mwanaume mmoja alivuka kimya nyuma ya viti vya rais. Alikuwa John Wilkes Booth, mwigizaji maarufu wa maigizo na mfuasi wa Kusini aliyepigia upato swala la utumwa. Booth akiwa ameshika bastola ndogo alimkaribia Lincoln na kumpiga risasi kichwani kwa umbali wa karibu. Hofu na vilio vilitanda ukumbi mzima. Booth aliruka kutoka kwenye jukwaa la wageni wa rais na kwa sauti kali akapaza maneno ya Kilatini, Sic Semper Tyrannis, maana ndivyo huwa kwa madikteta daima. Abraham Lincoln akiwa amepoteza fahamu alibebwa haraka hadi nyumba ndogo ya Bwana Peterson. Madaktari walijitahidi kumsaidia, lakini jeraha lilikuwa kubwa mno. Usiku kucha, mawaziri, maafisa wa jeshi na marafiki walikusanyika, wengine wakisoma Biblia, wengine wakiomba kwa ukimya. Hatimaye asubuhi ya Jumamosi Aprili tarehe 15 saa 1 na dakika 22 asubuhi, Abraham Lincoln alipumua kwa mara yake ya mwisho. Waziri wa Ulinzi Edwin Stanton alisema kwa sauti ya huzuni na heshima, nikimnukuu, "Sasa amemilikiwa na enzi za milele." Mwisho wa nukuu. Kifo cha Abraham Lincoln kilituma wimbi la majonzi kote Marekani. Barabara na majumba yalipambwa kwa vitambaa vyeusi vya maombolezo na maelfu walijipanga foleni kumuaga. Safari ya mazishi kutoka Washington hadi Springfield, Illinois ilichukua siku 13 na kila mji ulikuwa umekumbwa na simanzi isiyoelezeka. Lincoln alizikwa Springfield, mahala alipokuwa ameishi maisha yake ya kiraia, akiwa amebeba sifa ya kuwa kiongozi aliyepigania usawa, mshikamano wa taifa na mshindi wa uhuru wa binadamu. Naam, leo jina la Abraham Lincoln linasimama kama alama ya matumaini na ujasiri. Alifeli katika biashara, akashindwa mara kadhaa kisiasa, akapoteza wapenzi wake, akapitia mashaka ya imani, lakini hakuwahi kuacha kusimama tena. Aliishi kuthibitisha kuwa ushindi wa kweli haupimwi kwa idadi ya kushindwa kwako, bali kwa jinsi unavyosimama tena kila mara. Leo urithi wake unaishi si tu kwa maneno aliyoyasema, bali kwa mfano wa maisha yake, kwamba kushindwa sio mwisho na kwamba upendo, haki na imani vinaweza kubadilisha dunia. Fauka ya hayo, pengine leo wewe na mimi hapa tunapitia kipindi kigumu. Biashara imeyumba, ndoto zimegonga mwamba, au hata imani imetikisika. Historia ya Lincoln inatualika kuamini kuwa kushindwa sio mwisho. Kila jaribio, kila dhoruba ni hatua nyingine ya kujenga ushindi wa kesho. Simama tena, endelea kupigana, kwa sababu kesho huenda ndiyo siku yako ya historia kuandikwa. Naomba kwa heshima kukomea hapo kwa kuhitimisha na maneno yake Abraham Lincoln, rais wa 16 wa Marekani, nikimnukuu: "Nimepita katika majaribu mengi, lakini sijawahi kuona mtu anayesaidia wengine akibaki maskini wa moyo." Mwisho wa nukuu. Mimi ni Kamau Waithaka.